Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video nazidi kukusogezea video mbalimbali matukio ambayo yaliweza kutokea siku ya jana kwenye harusi ya Ricardo Momo pamoja na mkewe Ninos. Na hapa bwana Diamond Platnumz na Zuchu bado akiendelea kufurahi. I say wakiimba na kufurahi. Hii ni ngoma ya kwake Divoice pamoja na Zuchu. Ngoma inaitwa nani? I say. Watu wanasema Zuchu alipendeza sana. Zuchu aliwaka sana. Watu wakaenjoy. Watu wakafurahi. Tali kweli kweli. I say.
Inaitwaje kitaalamu? Akitwaje momo tuwe Shiti shiti bubblegum. Yummy yum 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 yum. Ni mapenzi au ufala? Wai wai wai. Kwanza ni
I say. Watu walienjoy. Ni magoma mwanzo mwisho. Amina. I say. Comment za watu ni nyingi. Watu wanasema kwamba Zuchu alipendeza sana pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu kwamba kucheza harusi za wenzako tu, kuoa. Au akaja akasema pia kwamba she will get there soon. Kwa sababu kwamba haya mavazi yamewapendeza sana, kwa sababu kwamba kumbe hujalala shogangu. Kwa sababu kwamba niko live mpaka muda wa msosi ufike. Kwa sababu kwamba Zuchu, you got a great voice. Kwa sababu kwamba kwani kujiunga Wasafi hakuna form. Na mimi nikachukue ya kwangu. Kwa sababu kwamba wamependezana sana, kwa sababu kwamba do Divoice ikapendeza hiyo suti. Kwa sababu kwamba jamani kuungwa kwenye magrupu ya kudinyana. Huyu akaja akasema kwamba kuna mwanamke mmoja alikuwa na watetea wanawake wasiokuwa na nyashi. Nimeona hiyo akili imetuingia sasa hivi, wanaume wale hapana ise. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anawatetea wanawake wasio na nyashi. Nimeona hiyo akili imetuingia sasa hivi, wanaume wale hapana ise kuoa. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu na kuita una sauti nzuri sana. Kwa sababu kwamba watu wangu wamependeza sana, Zuchu umependeza mno. Kwa sababu kwamba Zuchu chu. Kwa sababu kwamba Couple of the Year 2024. Kwa sababu kwamba mpaka raha jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu I love your outfit. Kwa sababu kwamba jamani hii harusi ya Zuchu na Diamond Platnumz. Hii ni harusi ya Zuchu na Diamond Platnumz au maana naona wao tu maharusi kama wamefunikwa. Yakaja akasema ila Zuchu kwa sababu kwamba she got an adorable voice. Kwa sababu kwamba ila Divoice eti kameacha mic halafu kamepita hakataki mahusiano ya watu. Kwa sababu kwamba harusi yao nyimbo zao hadi raha. Kwamba harusi ni yao nyimbo zao mpaka raha. Huyu akaja akasema kwamba Didi is typing. Kwa sababu kwamba Zuchu sijapenda umependeza kuliko bi harusi. Kwa sababu kwamba hatari sana. Kwa sababu kwamba Gin. Kwa sababu kwamba video ya P Diddy ipo kwenye Insta story yangu. Huyu akaja akasema hawa watu mimi nawakubali sana. Zura. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Zuchu umependeza sana. Zuchu una sauti nzuri. Huyu akaja akasema kuoa ila kujivuta shingo. Diamond kuoa ndo atake kabisa. Kwa sababu kwamba mai Zuchu umenoga. Huyu akaja akaweka emoji za love, mwingine love, mwingine love, umependeza sana bwana. Huyu akaja akasema kwamba akaweka emoji ya makopa kama yote. So ndo hivyo. Sema tupo nyuma ya Zuchu mpaka mapenzi ya muue. Huyu akaja akasema kwamba yasikuue wewe na lile boya lako yaje ya muue Zuchu. Kwa sababu kwamba kwani watu hamlalagi jamani. Huyu akaja akasema nimecheka kwelikweli. Huyu akaja akasema fundi wa Divoice akamatwe haraka sana. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo suti ya Divoice kitambaa mita 15. Kwa sababu kwamba yule jamaa kule kavaa suruali ya blue, kwa nini sasa? Kwa sababu kwamba nimerudi kumwangalia. Kwa sababu kwamba ila hajaacha rangi ya ukumbi, kaweka koti leusi juu. Ila kuna watu wanatakaga tucheke tu. Kwa sababu kwamba hawa wawili walipendeza sana haki. Kwa sababu kwamba sababu baba harusi Naona hachangamki. Acha Diamond na Zuchu wamuoneshe. Huyu akaja akasema pia kwamba watu wachie flow waone. Huyu akasema kwamba nampendaga sana Zuchu mimi. Yakaja akasema tafuta mokoto boya wewe. Kwa sababu kwamba ngoja nitafute nije kukuoa wewe uwe mke wa pili. Kwa sababu kwamba inshallah natamani na nyie mfunge ndoa, maana mmeendana sana Zuchu na Diamond. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mrembo sana jamani. Nampenda sana Zuchu na Diamond. Kwa sababu kwamba pale mume na mke wawe wanafanya kazi moja inapendeza kwa kweli. Yakaja akasema Zuchu my heart. Kwa sababu kwamba shughuli imebamba sana. Kwa sababu kwamba kwenye ndoa kuna ndoa nusu. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema ila suti ya divorce. Kwa sababu kwamba ukiwa na hela unajua kucheza nazo. Kila unachokifanya unaambiwa mmeendana. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, kuungwa kwenye magurupu yetu. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mmependezana sana. Huyu akaja akasema Zuchu na Diamond Platnumz ndio kama mabibi harusi na bwana harusi. Huyu akaja akasema kwamba tajiri na wewe usichomuoa, kwamba tajiri na wewe usichomuoa huyo mtu mwenye moyo wake wa peke yake ni nani? Mbona katiamu sijui ameandika kikabila. Kwa sababu kwamba chaguo la mwaka, yani raya huyo ameshatoka hadi na haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba hapana, namuona Didi. Huyu akaja akasema kwamba haka Kazuchu anasema haka Kazuchu kama kura kwenye maisha ya Diamond Platnumz kama mchezo kabaya kweli, tabasha beautiful. Jamani.